Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton pia ametoa updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nataka nisome nukuu ya hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu: #updates ya kesi ya uhaini pati namba 96. Mheshimiwa Lissu akiwa anamuuliza Inspector Kaya, mtu mwenye hiyo akaunti ya kawaida hiyo ya Gmail anaweza kuweka video huko YouTube? Inspector Kaya akasema ni sahihi, anaweza hata kwenda live streaming anaweza. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza, kwa hiyo ni ushahidi wako kwamba mtu yeyote mwenye Gmail account anaweza kurusha video YouTube ya Jambo TV? Inspector Kaya akasema hauwezi kuingia kwenye ukurasa wa Jambo TV. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa waeleze majaji kama ni kweli au si kweli mtu pekee anayeweza kufungua YouTube channel kama Jambo TV the chanzo au mwanzo ni mtu mwenye URL. Inspector Kaya anasema waheshimiwa majaji kipo. Inspector Kaya anasema waheshimiwa majaji, kipi naona swali lake lipo kivingine. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, anasema sasa naomba kuuliza swali la mwisho, twende break. Je, unafahamu aliyefungua YouTube channel inaitwa Jambo TV? Inspector Kaya akasema simfahamu. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, je, ni nani mwenye password ya Jambo TV? Inspector Kaya anajibu simfahamu. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza, waeleze majaji kama mtu asiye na hiyo password asiyekuwa operator wa Jambo TV anaweza kuweka kwenye mtandao wa Jambo TV YouTube. Inspector Kaya anasema huwezi. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, waheshimiwa majaji, tukale. Jaji Ndunguru anasimama anasema tuna breki kwa lisaa limoja hadi saa 8:30, tutarudi tuendelee. Pati namba 97 itaendelea. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu Dio Creative. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.